Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Nataka niwaambie tu jambo moja ambalo nasema hivi, usichanganye kelele na ugomvi. Unajua kuna kelele na ugomvi, usivichanganye vitu hivi. Wenye nguvu wengi ni wakimya, kwamba mtu mkimya ndiyo mwenye nguvu, sio mtu una kelele ukazani ana nguvu. Basi hapa napo pia kuna maneno matamu ambayo najua napenda siku zote kukuambia. Katika mahusiano jitahidi sana kuwa na maneno matamu. Mimi napenda kutumia maneno matamu kwa sababu na imani kwamba mapenzi ni maneno, na wanasema ulimi ni mate. Kwa hiyo huwezi kuwa na mapenzi yaliyokuwa thabiti ukawa huna kauli nzuri kwa mwenzi wako. Heshima zaidi. Kama kuna njia yoyote ya kurekebisha mambo, niko tayari kuifanya. Sitaki kushinda hata siku moja bila kusikia sauti yako mpenzi wangu, au kukuona ukitabasamu kwa ajili yangu. Najua si mkamilifu, lakini nakupenda kwa moyo wangu wote na nitapambana kulinda penzi letu. Tafadhali nisamee, turudishe furaha yetu mpenzi wangu. Haya ni maneno machache ambayo unaweza ukayatamka kwa mpenzi wako ambaye mmekorofishana kidogo au mmehitilafiana kidogo katika mazungumzo yenu au katika mahusiano yenu. Ni vizuri ukampa mwenzako moyo, ukamtaarifu, ukamwomba msamaha. Ni jambo jema zaidi. Lakini kwa wewe nisikilize kwa makini. Kwa wewe naomba nisikilize kwa makini. Kama hutaki kuwa na mtu anayechepuka, usiingie kwenye mahusiano au ndoa. Hilo lazima unisikilize kwa makini. Kama hutaki kuwa na mtu anayechepuka, usiingie kwenye mahusiano au ndoa. Maana yake ni nini? Ni nadra kumpata au kumkosa. Kama hutaki kulala bila kula chakula, usiondoke kwenu. Kama hutaki kulala bila kula chakula, usiondoke kwenu. Kama hutaki kuteseka, kupambana na kuumizwa, usikubali kuzaliwa. Bakia tumboni kwa mama yako. Lakini kama umeshazaliwa, lazima ukubali kuteseka, lazima ukubali kupambana, lazima ukubali kuumizwa. Vitu hivi lazima ukutane navyo kwa sababu uko duniani. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza na kusikiliza mambo mbalimbali ya kidunia, kimahusiano, kimapenzi, elimu na afya. Asante na karibuni.